What if leo hii nikwambie kwamba katika mji wa Kitale kuna mzee mmoja ambaye ni mkulima na ni mchungaji, na mzee huyu anafanya mambo ya ajabu sana. Ya ajabu kivipi? Mzee huyu anaomba, na sio tu maombi ya kawaida. Akikugusa sehemu ambayo unaugua unapona. Akigusa mimea yako ambayo inaugua inapona. Siku ya leo tunaenda kupiga stori naye, alafu utahukumu wewe mwenyewe. Utasema kama unaamini stori yake ama ni stori za jaba. Kama hauja subscribe kwa hii channel, kindly kimbia pale YouTube, search the Alfajiri Digital Space, click subscribe button, click kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata information wakati inatoka.
Wanaona mimi ni mtu wa faida kwao sasa. Maana jambo la kwanza ninawalisha kiroho neno la Mungu ambalo maybe hata wakienda makanisa yao hawapati. Maana wakati huu mapasta wengi hawaambii watu ukweli, lakini mimi huwa nawaambia ukweli, hata kama utawauma, lakini nitakuwa nimewaambia ukweli. So huwa nawasaidia. Namba 2, hiki kijiji kimekuwa na ukorofi mwingi sana, wizi mwingi, lakini kupitia kwa yale maombi na yale mahubiri imefanya mpaka kijiji kimeshabadilika. Wale vijana walikuwa wanabomoa nyumba za watu, wana master keys, ukitoka wanarudi nyuma, wanafungua, wanachukua vitu vyako. Hiyo wizi sasa umeshaisha.
Ye bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Alfajiri Digital Space. My name is Majani Chezo na siku ya leo ni tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025, na hapa tuko maeneo fulani, hapa panaitwa Rafiki, na tuko hapa kwa sababu moja tu, na sababu yenyewe ni kukuletea story moja very amazing. Kuna huyu mgeni ambaye tuko naye hapa siku ya leo, na tumekuja hapa kwa sababu tumesikia story yake fulani, kitu fulani ambacho anafanya, kitu ambacho hakipatikani katika sehemu nyingine yoyote ile ya dunia. So tutapiga naye story moja mbili tatu, atueleweshe yeye ni nani, amezaliwa wapi, na hiki kitu ambacho kimetufanya tuje hapa ni kitu gani. Jambo mgeni.
Oh, usijambo ndugu yangu.
Okay.
Karibu karibu hapa kwangu.
Asante.
Yeah.
So kwa faida tu ya watazamaji wa hii platform, labda tupe introduction, wewe unaitwa nani na unafanya nini?
Yeah. Mimi majina yangu kamili ya kitambulisho naitwa Robinson J Namachi. Na kando na hiyo ninafanya kazi ya Mungu na ubiri. So katika kule kuhubiri wamenibandika jina Pastor Mkulima. Yaani mkulima huku nahubiri na huku pia nafanya kazi ya ukulima. Sasa hivyo ndio najulikana kwa majina hayo. Na hapa mahali ambapo ninakaa ni kwa kijiji kinaitwa Siuna, Rafiki sublocation, Matisi location, Trans Nzoia County nchini Kenya.
Okay.
Na mimi sijazaliwa hapa, mimi nimezaliwa Bungoma, mahali panaitwa Chwele, pale mlimani panaitwa Chelebe. So baba na mama waliishi pale, isipokuwa baba alikuwa ni mtu wa raha. Alikuwa ni mtu wa raha nyingi, sasa akapenda wanawake na akaoa wake wengi. Sasa mimi mama yangu ni namba 2, na hata si namba 2, ukifuatilia alikuwa akioa kwa raha zake, anaoa wako kidogo anawaacha, anaoa mwingine anawaacha, anaoa. So mama yangu ni kama alikuwa namba 8. Lakini kwa wale ambao walibaki kwa boma, mama yangu ni namba 2.
Okay.
So mimi nikazaliwa huko hizo miaka ya 60, alafu tukakua huko, lakini mambo ya polygamy ikafanya tukatoka huko mapema miaka ya 68, 68, 9 hapo, na tukakuja hapa Trans Nzoia na tukakaa mahali panaitwa Namanjalala bila shamba. Alafu baadaye the late mzee Muliro, Masinde Muliro akawa ametafutia watu shamba la Nalulingo. So tukawa, mama akawa mmoja wa wale ambao wamehesabiwa kwa ile shamba. So sisi tukahama tukaenda kule Nalulingo tukaanza kuishi huko. Huko sasa ndio makao ilikuwa, nikasomea pale, nikaanza kusoma Kimondo Primary, kuanzia nursery school, nikaenda mpaka nikamaliza standard 7. Kumaliza 7 nikajoin the late who is Wamalwa?
Christopher Michael Wamalwa Kijana.
Ya shule yake ilikuwa inaitwa Trans Nzoia Secondary. So nikajiunga pale. Baadaye kwa sababu ya baridi nyingi na nika transferred na wazazi, nikaenda nikajiunga na Busakala High. So nikasoma huko mpaka form 3, lakini hali ya mapato ikawa ngumu, maana baba na mama hawakuwa wanaelewana, so baba hakuweza kunilipia shule nimalize, so nikakoma form 3. Na baadaye vile nirudi nyumbani nikatafuta another alternative, Kwa upande wa maisha. So kwa sababu baba alikuwa ana practice mambo ya ukulima, analima cabbage, analima kahawa, analima mahindi, so mimi nikafuata mtindo huo sasa, nikaanza kujifunza kulima. So nikaanza kuwa mkulima. That's why naitwa Pastor Mkulima, maana hata vile mmekuja hivi nimetoka shambani. So mimi naitwa Pastor Mkulima na majina yangu rasmi ni Pastor Robinson China Maji. Na huwa najiita kifupi kwa sababu pia ya kazi ya Mungu, najiita Dr. Robby J. Robby ni Robinson, J ni lile jina ambalo umesikia nikilitaja pale la kitambulisho. Hii doctor inatokana na kutibu watu, kutibu kando na watu, kutibu mimea, kutibu wanyama na kutibu ndege.
Okay.
Yeah.
Before we get there, hapo penye unatibu wanyama, mimea na ndege, labda mtu anaweza kutaka kujua wewe ulianzaje kukuwa pastor? Ulizaliwa kwa familia yenye baba na mama ni wachungaji ama how did you become a pastor?
No, mimi nilizaliwa kwa familia, hata ingawa ni vile nilikuwa nawaangalia ni kama walikuwa wanaenda tu kanisani, lakini si kuona kama kwamba walikuwa wana kile kitu kinaitwa wokovu ndani mwao. Kwa sababu baba na mama walikuwa tu ni watu wa kawaida, wanavuta sigara, wanakunywa pombe, wanafanya tu mambo ya kawaida ambayo kanisa haiwezi ruhusu kwa upande wa wokovu. So mama alikuwa ni Mkatoliki na baba alikuwa ni CMS. So mimi ni kwa sababu ni mtoto wao, mimi sijui chochote. Wakati wanaenda kanisani, mimi nilikuwa naenda na mama. Mama anaenda Catholic na mimi pia naenda Catholic. So nikalelewa kwa Ukatoliki mpaka nilipofika mwaka wa 90. Sasa pale ndio nikapata wokovu kutokana na magonjwa ambayo nilikuwa mgonjwa sana kwa muda kama wa miaka 5. Sasa huu ugonjwa wa kupona, ni Mungu ndiye aliniponya. Si hata wazazi, si daktari, si nani. Maana mama alikuwa ni daktari wa kienyeji. Naweza kumuita mganga. Alikuwa anatumia mambo ya mitishamba, hizi kuchimba mitishamba, matawi, mizizi, maganda, alafu anaweza pia mtu akanywa na akapona. Na kando na hiyo alikuwa na hizi familiar spirits, hizi mapepo za utambuzi, yani zile roho za ancestors ambazo alikuwa anatumia, anaweza kukuagua. So alijaribu kwa hizo mbinu zote na tukajaribu pia kwa daktari ikashindikana, na hata hawakuelewa ni ugonjwa gani ambao nilikuwa nao. So wakati nilijiweka kwa mikono ya Mungu na Mungu akanihurumia na akaniponya. So wakati aliniponya, nikaamua sasa kutoka ndani ya hii kanisa ambayo ni ya mama, nikajiunga na kanisa lingine. Mfano nilijiunga na kanisa la AIC, kutoka AIC ni maana nilikuwa nafanya kazi pale. So kazi vile iliisha, nikaamua kurudi nyumbani, na wakati huo tulikuwa sasa tumetoka Kimondo, tuko upande huu wa Kinyoro, so mahali panaitwa Bondeni. So nikarudi nyumbani na nikaona kukaa bure sitaweza, so nikajiunga na kanisa la KAG. KAG wakanilea kwa miaka kadhaa. Alafu pia nikaonelea nitoke pale ndani nijiunge na kanisa lingine, na nikajiunga na kanisa la World Revival and Salvation Ministries, na baadaye nikatoka pale na nikajiunga na kanisa linaitwa Graceway Ministries, na pia nikajiunga baadaye tena na kanisa linaitwa Global Gospel, nikajiunga na Hosana. Lengo lilikuwa tu ninataka nijue haya makanisa yanatofautiana kwa jinsi gani. Mafundisho ambayo yako hapa ni sawa na yale yako hapa, ni sawa na yale yako kule, ana tabia ziko namna gani. So nilikuwa nataka kujua kwa nini makanisa hii inaitwa hivi, inaitwa hivi, inaitwa hivi, na wokovu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Roho ni mmoja, kanisa ni moja, ni kwa nini wanatofautiana? So nilitafuta kutaka kujua mambo hayo sana. Ijapokuwa tena kulikuwa na mambo mengine ambayo nilikuwa nayasoma pale ndani, mengine yalikuwa yanaweza kukamata wokovu wako na hata ya kurudisha nyuma. So kando na kufanya utafiti wa utofauti wa majina ya makanisa, kuna vikwazo fulani fulani pia niliweza kuvi-experience pale ndani, na hiyo haikuweza kunishtua, maana mahali penye Mungu alinitoa, hiyo peke yake vikwazo ambavyo vilipatikana makanisani haviwezi vikanirudisha mimi nyuma. So nikaendelea na safari ya wokovu. So nikaingia chuo cha Biblia, nikaanza kujifunza chuo cha Biblia kwanza kule kwa World Revival, nikasomea nikapata diploma. Alafu pia nikakuja nikajiunga na kanisa lingine na nikapata pia diploma pale. So kwa sasa wakati nimeokoka Na nikakuja nikapata kujua kujifunza Biblia, nikajifunza kidogo, alafu baadaye Mungu akanijalia vile vipawa. So nikapewa vipawa vya Mungu vya uponyaji. So baada ya kupewa, so nikiwa kwa kanisa kama la Global Gospel nikawa kama assistant pastor. Baadaye nikaja nikawekwa kama mchungaji. So hilo kanisa likakuwa na shida kidogo. Sasa nikatoka ndani nikaingia kwa ingine, bado nikafanya kazi ya uchungaji. Sasa from there nikaona kwa sababu ya hivi vipawa vinaleta shida mimi kutengana na wenzangu, kwa sababu nikiingia kwa hiyo kanisa, mfano hiki kipawa cha uponyaji ni kipawa kizuri sana, lakini hiki kipawa ni sumu sana kwa kanisa. Maana makanisa ya leo, makanisa mengi sana sana haina misingi ya neno, ya misingi ya wokovu. Kuna makanisa mengi ambayo inaanzishwa kwa misingi ya kujitafutia riziki. So yani bishop fulani akipata ma sponsors anaamua kuanzisha huduma. Si ati ameanzisha kwa sababu ya wokovu, ameanza kwa sababu amepata donors wamsaidia aendeshe huduma na ajifaidishe yeye mwenyewe vile anajua. Lakini mambo ya kiroho hawa hawataki. So nikaona nikiwekea watu mikono kwa kanisa, watu wakipona, ninaona ni kama nikinakwasa yule mchungaji ambaye ako mbele yangu. So nikaona kuwakwaza watu si vizuri, afadhali sasa nitoke na nikae kando. So kwa sasa hivi niko kando, so niko naomba Mungu anisaidie kama ninaweza kuanzisha huduma mahali, alafu kisha niendeshe na nisimamie, kwa sababu naona hata nikijiunga kwa kanisa, hata mimi huwa nawaambia, huwa wanataka nikuwe, mapastors na mareverend wananiambia, "Robinson, kuja kwa kanisa letu tusaidie." Na wakati ninaenda kwa hiyo kanisa inakuwa kikwazo, kwa sababu ile shughuli nitafanya hapo itawakwaza, maana wao hawana. Na unajua sasa mimi nikianza kuombea watu wakipona, mawazo yao, matumaini yao, imani yao watatoa kwa hao wachungaji na wanarudi kuweka kwangu. So kale kawivu kanaamka ya kwamba Robinson kupitia kwa hivi vibao ambavyo Mungu amempea vitafanya atunyang'anye makanisa yetu. That's why ni step out.
So because tu ukifanya mambo makubwa labda watu watakuchukulia vibaya, watakuonea wivu, ndio imefanya sasa you don't go to church but you are a pastor now.
Yeah.
You are a pastor, umesema umeenda theology school na probably uko ordained, you are a certified pastor.
Yeah.
Na one of the reasons to why we came here ni kwa sababu tumekuwa tunasikia kuna pastor wa namna fulani, pastor wa namna ya tofauti kabisa, pastor ambaye anahubiri on top of the roof, pastor ambaye anaamsha watu kwa mahubiri saa 8, saa 9.
Yeah.
So hebu tuambie more about this. Kwanza, how do you go to on top of the roof? Na wewe naona ni mzee, miaka imesonga kidogo, na labda hizi kelele ambazo, not kelele but mahubiri ambayo unatoa kwa sauti ya juu, yamewahi kukusababishia madhara yoyote kama mchungaji kwa hii period?
Madhara hakuna kazi ambayo haina madhara. Kila kazi iko na uzuri wake na ina ubaya wake. So wakati inaamka, unajua ile Roho wa Mungu anaweza kuamsha wakati wowote na akwambie fanya kitu. Sasa wewe ukifanya kinakuwa against the will of others. Unaona sasa hawataki, lakini Roho amekwambia amuka hizi masaa uambie hao, maana Roho huanga naona. Maana in the book of Matthew chapter 10 verses 26 inasema, Yesu anasema yale mambo ambayo nimewaambia sirini, pandeni juu ya paa la nyumba na muyatangaze wazi kwa watu. So kitu ambacho kilikuwa maybe kinaniletea shida ni kwamba masaa kama saa 8, saa 9, saa 10 watu wako katikati ya usingizi. Roho Mungu anakulazimisha utoke. Roho Mungu hataki kujua watu watareact namna gani. Yeye anataka ufanye vile yeye anataka. Si ati wewe ufanye vile watu wanataka. Neno la Mungu linataka wewe ufanye vile neno linataka, si ati wewe ufanye neno lifanye vile wewe unataka. So wewe fanya vile Mungu anataka. Akikwambia amka saa 6 uende useme haya maneno, hata kama wanadamu watareact kinyume na wewe, hata kama itabidi wakuchukulia hatua waende wakupeleke wakushitaki, itabidi tu hata kama ni kushitaki wakufunge, lakini utakuwa umesema kile ambacho Roho alikuwa amekwambia useme. So we don't fear. Hata ikiwa ni saa 5 akikwambia enda uambie watu neno, wewe sema. Wakileta maaskari wakushike, wakupeleke kotini, wakushitaki, kwa nini ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa unafanya hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakiamua kukufunge, wakufunge, wakiamua kukuacha, wakuache, lakini utakuwa umedeliver the message. So mimi lengo langu ilikuwa ni kudeliver the message. So baadaye
Kidogo, umewahi kuwa arrested kwa sababu unapigia watu kelele?
Kuwa arrested no, lakini villagers walikuwa wana complain to the administration. Walikuwa wanasema huyu mhubiri ndiye anahubiri neno la Mungu, lakini anatupigia Ni kama anatupigia kelele wakati tunalala. Hatukatai neno, lakini analileta neno kwa masaa ambayo haitakikani. Maana wenzake wanahubiri mchana, yeye anahubiri usiku. Sasa hiyo ndio ikaleta shida. Mara nyingi walinipeleka kwa baraza za chief, na mimi nilikuwa najieleza ya kwamba si kupenda kwangu, ni kile ambacho kiko ndani yangu ndio kinanilazimisha nifanye hivyo. So chief kwa sababu ni mtu pia ameokoka, anaenda kanisa, akanielewa, akanisaidia time, akaniambia ukianza saa 10 na 45 hapo uko sawa sawa, hakuna mtu atacomplain. Na kweli tangu wakati ule mpaka leo ninafanya hiyo kazi vizuri, sijaona shida yoyote. Na tena sasa wanaona mimi ni mtu wa faida kwao sasa. Maana jambo la kwanza ninawalisha kiroho neno la Mungu ambalo maybe hata wakienda makanisa yao hawapati. Maana wakati huu mapasta wengi hawaambii watu ukweli, lakini mimi huwa nawaambia ukweli, hata kama utawauma, lakini nitakuwa nimewaambia ukweli. So huwa nawasaidia. Namba 2, hiki kijiji kimekuwa na ukorofi mwingi sana, wizi mwingi, lakini kupitia kwa yale maombi na yale mahubiri imefanya mpaka kijiji kimeshabadilika. Wale vijana walikuwa wanabomoa nyumba za watu, wana master keys, ukitoka wanarudi nyuma, wanafungua, wanachukua vitu vyako. Hiyo wizi sasa umeshaisha. Pia kuna yale masingaumba, ule uchawi kwa kijiji, napambana na wao, na pia wana ushuhuda ya kwamba huyu pastor huwa anatusaidia sana, maana napigana na yale mashetani ambayo yanaleta ule ushirikina kwa kijiji.
Okay.
So unajua hapa sasa wanaroga watoto wa watu shuleni, wanachukua vitabu vyao, makaratasi, wanachukua kalamu, wanachukua nguo zao. Unapata mtoto akienda kukalia mtihani, mtoto unaona kichwa kinauma, mtoto haoni kwa kitabu, mtoto asikii chochote, akili haifanyi. Sasa hata wengine wana drop out of school kwa sababu ya kutokuelewa kitu kwa shule. Hata wazazi wengi hapa wanalalamika. Lakini wakati hiyo maombi yangu inaendelea na yale mahubiri inawasaidia, inafungua watoto wao na wanaendelea vizuri. Hata hapo nyuma, hata chifu alikuwa anaona kwa hii kijiji watoto hawasomi, watoto wanarudi kulewa tu na kufanya mambo ambayo hayafai. Lakini tangu nianze kuwahubiria na kuwaombea, sasa hivi tuko na magraduates hapa, university graduates wako hapa. So wanaona kwamba haya mahubiri yangu na maombi yangu yamesaidia kijiji kukua.
Okay. So within a very short period of time, tuanze na mifugo.
Yeah. Yeah.
How do you treat animals? Are you a veterinary officer?
No, mimi si ofisa wa veterinary. Mimi ninatumia kile kipawa tu cha roho kutibu wale mifugo, kuombea tu sawa na kuombea mtu. So mimi ni kwanza nilianza na watu. Nilianza na watu. Sasa nilianza kuombea kwanza my family, alafu baadaye nikaanza kuombea watu kwa kanisa na pia kwa kijiji. Sasa nikataka, kwa sababu nilikuwa mfugaji wa kuku. So nikaona kuku wangu walikuwa wana huu ugonjwa wa coccidiosis na unawasumbua sana, inaua vifaranga, inaua kuku wakubwa. So nikaanza kujiengage kwa maombi na nikaanza kuomba na nikaona Mungu akajibu maombi na akaanza kuponya vile vifaranga na pia anaponya kuku wakubwa instantly. So ikanifanya mpaka nikaanzisha project ya poultry keeping na nikaona ikafanya vizuri. So mimi sikuwa nagharimika ati niende nitafute daktari wa kuku, madawa ya kuku, hapana. Mimi nilifuga kuku wangu bila. So pia nikabeba kile kipawa tena nikapeleka kwa wanyama. So nikawa ukiombea mnyama akiwa mgonjwa anapona tu pale pale pale, kama kondoo, ng'ombe, mbuzi, hivyo namna hiyo ndugu yangu. Alafu baadaye tena nikajihusisha, maana mimi ni mkulima. Maana kuna wakati nilikuwa na 30,000 na kwa sababu hapa niko na eka moja na huwa nalima vile nilikueleza kwamba mimea pia iko na shida na magonjwa. Kuna magonjwa ya wadudu na kuna magonjwa ya barafu. So ikawa inanigharimu pesa nyingi sana kwenda kununua madawa ya wadudu na pia kununua madawa ya barafu. So kulima hii eka moja lazima utenge kitu kama 20,000 ama 30,000. So siku moja nikatenga 30,000 na nikaenda pale hapa Kitale kwa masopu na nikabeba dawa yote yote ambayo inahusika kwa shamba na ya 30,000. So nilipokuja hapa na nikapanda nyanya, kweli zikaamka vizuri, nikalea vizuri. Kufika mahali ile zingine inaitwa ni the late blight ikapiga nyanya zote ikamaliza, na niko na dawa kwa nyumba na napiga na ishiki na haifanyi. So nikapata hasara hiyo ya 30,000 mpaka nikagonjeka kwa nyumba 2 weeks. So nikajikaza tena nikatafuta 20,000. Nikaenda pale tena pale Masopu nikanunua ile dawa tena, nikakuja nikajikaza nikapanda, nikanunua mbolea sasa ya duka artificial, basi nikapandia.
So nyanya zikaamka tu vizuri, kakuja tena kufikia tu wakati huo matunda, na tena hiyo blight, the late blight tena ikachapa nyanya zenyewe kuisha ikamaliza. So mimi nikawa najiuliza sasa, mimi kama hii ndio kazi nategemea, na sasa iko na hii challenges, nitafanya namna gani? So nikachukua hiyo issue nikaiweka kwa mikono ya Mungu. So nilipoiweka kwa mikono ya Mungu, nikaona Mungu akaanza kufanya tena muujiza on that side. So nikatoka kwa nyumba yangu asubuhi moja na nikaenda kwa shamba na nimekuwa kwa maombi. Nilipoenda kwa maombi nikaombea mmea na mmea ukapona na ukakuwa very strong, very healthy na ukaendelea bila magonjwa yoyote. So hapa kwa upande wa mimea, Mungu alinisaidia kwa njia ya maombi na roho nika control magonjwa. Kuna ugonjwa unaitwa rust. Unaweka madoadoa kwa matawi ya nini ya mimea. Na pia kuna ugonjwa mwingine ingawa sijui jina vizuri, lakini unakula mdomo ya nyanya yenyewe, fruit yenyewe inakula. Na kuna ugonjwa pia inaangusha maua, inaangusha maua wakati mmea unaanza kufanya flowering, inakata ile flower inaanguka. So through prayers and through the spirit of God nikamanage huo ugonjwa. So zile flowers hazimwagiki na pia yale matunda hayaozi pale kwenye midomo zake. So nikamanage hiyo. Pia kuna ugonjwa unaitwa curling of leaves. Yaani mmea haukui, unajikunja, unakuwa curled, una shrink. So huu mmea badala ukue, unajikunja na haukui sasa, na baadaye una maisha yake inakoma. So nikaingia katika maombi, nikaomba, nikamanage huo ugonjwa ukaisha. Kwa sasa hivi kuna ugonjwa tu mmoja ambao nilikuwa nimemanage, lakini sasa kwa sababu ya temptation, temptation ziko, so kwa sababu ya temptation ambayo nimepitia ikanirudisha chini kidogo. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa nini? Yani mmea unanyauka tu wenyewe. Utapata wakati mmoja tawi tu moja linainama, alafu baadaye mmea wote, hata kama tungeenda kwa shamba ningekuonyesha, nikuonyeshe vile iko, hata saa hii iko. Sasa hiyo ndio ugonjwa pekee yake niko nang'ang'ana nayo. Nikishamaliza hiyo ugonjwa, Mungu akisha nisaidia nimalize, so hakuna ugonjwa mwingine ambao utakuwa ninashughulika nao kwa shamba, maana magonjwa yote nimeshamaliza.
Now my question as we finish this interview, this story, nataka tu nikuulize, wewe leo hii as we speak, can you confidently say kwamba hata mtu akikuwa na mazao yake na mimea yake ambayo inaugua, wewe ukiitwa unaweza kuiombea?
Yeah. Yeah.
Yes or no?
Sasa unajua ukweli ni kwamba Mungu hana ubaguzi. Mungu hana mipaka. Kile kitu amenifanyia mimi atafanyia yule mwingine, hana mipaka.
Unaweza kuombea mtu kama mimea yake ina ugonjwa?
Yeye na ugonjwa.
Nikisema leo hii tuchukue namba yako tuweke hapa, mtu yoyote ambaye ana mimea ambayo ina magonjwa, tukupigie Daktari Robby, unaweza kuenda ukamwombea.
Yeah. Ninaweza.
Mtu akikuwa na wanyama na wanyama wake ni wagonjwa, Daktari Robby anaweza kuenda akaombea huyu mtu, akaombea hawa wanyama na wakarudi vizuri.
Yeah. Yeah. Na wakarudi vizuri.
Okay?
Yeah.
Now, how much do you charge for this?
Mpaka kuku. Bwana mtangazaji, nilikwambia kwamba I don't charge, lakini kuna vile tunasaidiana kwa sababu mimi nimekusaidia. The Bible says sisi tukikupandia vitu vya rohoni, nyinyi mko na uwezo wa kutupandia vitu vya mwilini. Tunawasaidia, mnatusaidia, hatulipishi. Lakini ukiona kwamba huyu ndugu amenisaidia kazi hii, nikiwa na kitu cha kumbariki, unabeba kile kitu na nibariki, maana ni kazi. Na pia una means of transportation hiyo peke yake. Lakini kusema nikikuja kuombea ng'ombe yako ipone unipe 10,000, hapo nitakuwa nafanya makosa.
Okay.
Yep.
Thank you so much. We'll be having more interviews. Tuta follow up your story yako.
Yes, sir.
Something very, very interesting. Na we will really thank you for giving us this space. Tunaomba, tunashukuru sana kwa kutupea time. Until next time, thank you so much.
Thank you very much. Ha? Asante sana mtangazaji, asante sana.
Asante.
Karibu tena mara nyingine.
Safi sana. Thank you.
Mungu awabariki sana.
Haya.
Yep.